Habari ya muda huu mtazamaji, karibu katika kipindi hiki cha Kazi ni Kazi. Tafadhali ambatana nami Mkwaji Masatu mwanzo mpaka mwisho. Nimetembelea katika eneo la Mbagala na hapa nimekutana na mwalimu wa wajasiriamali mwenye jina lake maarufu la Baba wa Wajasiriamali, ambaye ameweza kukuza wajasiriamali wengi hasa katika utengenezaji wa vipodozi. Amewezaje kufika hapa?
Elimu hii nimeipata sehemu tofauti. Kwanza kabisa nimesoma chuo cha VETA, lakini pale nilikuwa kwenye upande wa panel beating trade, lakini kulikuwa na masomo ya sayansi pia ambayo nilikuwa nasoma pale. Halafu pia katika stori yangu ilikuwa na kipaji kikubwa toka shuleni wakati nasoma shule ya msingi, japo nimetoka familia ambayo maskini, kwa hiyo namna ya kuendeleza nimejiendeleza kwa mazingira ya shida sana. Lakini niseme pamoja na kujifunza hapo, nimesoma pia SIDO mwaka 2019. Vile vile nimesoma kwa walimu wengine tofauti. Mimi ni mtu ambao kupenda kujiongeza. Kwa hiyo nimesoma kwa walimu tofauti ambao wa ndani na nje ya nchi, ambao kwamba wameniongezea ujuzi. Ndio maana mpaka leo hii wamenipa jina la baba wa wajasiriamali kutokana na jitihada kubwa ambazo nilizozifanya hususan kuwasaidia wajasiriamali wa Tanzania. Manake mwanzo walikuwa wanasoma pale SIDO, wakitoka SIDO wengine walikuwa wanaonekana kama hawana uwezo mzuri wa kutengeneza bidhaa, wananitafuta na waboresha bidhaa na wafundisha kupima viwango vya pH vizuri na nini kila kitu gram, na baada ya hapo wanafikia hatua wanaenda kusajili bidhaa TBS na wanafanya biashara. Na tunaweza kutengeneza bidhaa zaidi ya hivi, si vipodozi tu. Utengenezaji wetu hatutumii mashine, yaani tunatumia kwa mikono yetu sisi wenyewe na vifaa ambavyo vya kawaida kabisa. Maana yake tunaweza tukakuza viwanda Tanzania kwa kutumia mikono yetu, si lazima kutumia mashine, kwa sababu Watanzania wengi ni familia ambayo tumetoka familia duni, hatuna uwezo wa kuweza kunani. Lakini kama serikali itaona kwamba kwa namna nyingine inaweza kutuwezesha, labda kama sisi kama walimu ambao tumejitoa kwa muda mrefu kuwasaidia Watanzania, wakatuongezea mkono mashine, tukapata hata mashine na tukaweza kufanya kitu kikubwa zaidi na kuwasaidia Watanzania zaidi, itakuwa ni vizuri zaidi. Lakini tu niseme kwenye utengenezaji wa lotion unaweza kutumia mikono, na unapotengeneza, maana kwanza unapima gramu za kemikali, kwamba kila kemikali hii ina gramu zake. Halafu pia inabidi ujue viwango vya pH ya lotion yenyewe. pH inakuwa na viwango vyake vya ubora. Sawa? Na hiyo inakuwa sio kwenye upo kwenye lotion, lakini hiyo sio kwenye lotion tu. Maana hata kwenye sehemu zingine mbalimbali. Kwa hiyo viwango vya lotion unajua kwamba pH yake inasoma ngapi mpaka ngapi. Kwa ukishatengeneza unapima viwango vyako vya pH ili kwamba hata unapoenda kwa mtumiaji aone kwamba ipo salama, iwe salama, yani isiletee athari aina yoyote. Kwa hiyo sitengeneze kwa kukadiria kemikali au kutengeneza tu kwamba ili mradi utengeneza unaifunga na unaenda kumuuzia. Hapana, kunakuwa na viwango vyake vya ubora ambapo unapima viwango vyake vinavyotakiwa, basi baadaye unaingiza sokoni. Kwa hiyo inakuwa hivyo. Kwa hiyo kwenye kuyeyuka malighafi mara nyingi sana inakuwa unavyoweka kwenye ile sufuria yako, ikishayeyuka unaongeza mingine, ukishayeyuka na mpaka hatimaye inakuwa imeshayeyuka yote vizuri, baadaye unaipua unatengeneza lotion yako. Kwa hiyo hatuna muda maalum kwa sababu inategemea na ule moto upoje na ile nani inayeyuka kwa muda gani.
Mara nyingi huwa tunaanza saa 1 kamili. Tunaanza kwa kufanya usafi kwa sababu hizi shughuli za uzalishaji zinahitaji kuwa makini zaidi katika swala zima la maandalizi. Kwa mfano kemikali nini, kila kitu kikae katika sehemu yake ili tuweze kufuata procedure kama zinavyotakiwa. Kwa hiyo tunaanza na usafi, tukishamaliza usafi saa 2 kamili tunaanza shughuli nzima ya uzalishaji. Kuna siku ambazo huwa tunakuwa tumepanga kwamba kwa mwezi inatakiwa tuzalishe mara ngapi, kwa hiyo tunakuwa na ratiba yetu maalum. Kwa mfano tunaweza tukazalisha, tukishazalisha inabidi tuingie mitaani kutafuta masoko. Kwa hiyo tunaenda kutafuta masoko, Tumewahi kutembea, tumeenda Mwanza, Shinyanga na Singida. Kwa huwa tunafanya hivyo, na wengine hapa tunatembelea wale maduka madogo madogo kwa ajili ya kutangaza bidhaa zetu.
Losheni hizi hutengenezwa bila kutumia mashini, na hapa tutazame namna mchakato huu unavyofanyika mpaka kukamilika.
Hatua ya kwanza kama nilivyosema ni muumini wa kufuata vipimo kwa mujibu wa formula. Tunaanza na hii chemical cetrimide, tunapima gramu 50. Hatua ya pili tunachukua salicylic acid, hii tunapima kwa gramu 50, na kazi yake kubwa inasaidia kuondoa chunusi. Hatua ya tatu tunapima maji lita 1. Sawa. Baada hapo hii tunaiweka jikoni kwa sababu tunataka tuiyeyushe hii cetrimide. Baada ya hapo tunachukua hii tunaweka, koroga. Wakati wanakoroga napima hii Pola wax imeshapimwa kabisa, sawa. Alafu kuna CSA imeshapimwa kabisa, cetyl alcohol. No, sio CSA, ni cetyl alcohol. Alafu na hii imeshapimwa kabisa, imeshapimwa kabisa katika maandalizi yetu. Hii lotion inakuwa tuseme inakuwa kwenye muundo wa body cream, lakini itakuwa inasaidia kuondoa chunusi. Chukua hiyo mchanganyiko wetu, weka kwenye hii beseni, mimina. Washa moto, tunaweka mineral oil, ni white oil au tunaweza tukaita mineral oil. Kwa baada hapo tunaweka stearic acid. Kwa hiyo ikishayeyuka hii stearic acid, tunachofuata ni hii CSA. Ilishapimwa tayari, nadhani mlishaona, na kwa mujibu wa viwango vyake tunaiweka katika mchanganyiko wetu huu. Baada ya hapo tunaweka nane nyingine, kemikali nyingine. Kwa hiyo unaweza ukatengeneza hii bidhaa vizuri kabisa kwa kutumia mikono tu, na ikitoka bidhaa nzuri. Tunaweka beeswax gramu 50. Hii inasaidia pia kulainisha ngozi. Hii inatokana na zile nta za nyuki. Kwa tunachukua tunaweka katika sufuria yetu. Baada ya hapo sasa tumeshapima methyl paraben kwa ajili ya kuzuia bidhaa isiharibike, tunaiweka humu, na tulishapima methyl paraben na propyl paraben nayo inaingia humu kwa ajili ya kuzuia bidhaa isiharibike. Sasa ikisha yeyuka hapa, manake lotion yetu inakuwa imefikia hatua nzuri. Tunafikia tunaipua hapa, tunakuja kuweka na mchanganyiko wetu ule wa awali, na baada ya hapo tunakuwa tunakoroga huku tukiongeza idadi ya maji mpaka itakapofikia maji kiasi cha lita 7. Tunachukua mafuta tuliyochemsha jikoni, mchanganyiko wetu wa mineral oil na zile kemikali, tunakuja tunamimina humu. Tunamimina ule mchanganyiko wa awali na huu wa pili tunauchanganya pamoja ili tuweze kuipata lotion yetu sasa. Nadhani mnaona kinachotokea sasa hivi kwamba lotion sasa ile tuseme body cream Hatumaanishi cream, watu wengine wanahisi cream ni kitu ambacho kinachochubua ngozi. Hapana. Body cream ni lotion ambayo iliyokuwa nzito. Hey, kuna wengine wanahisi kwamba ukisema body cream kwamba anahisi body cream ni kitu ambacho kinachochubua. Hapana, body cream ni lotion ambayo nzito. Ukisema body lotion ni ile nyepesi ambayo idadi ya maji maanake hapa inakuwa mengi, unaongeza idadi kubwa ya maji. Na tunaendelea na zoezi letu. Kitu tayari kimetokea, tunaweka lactic acid. Hii inasaidia kung'arisha ngozi. Hatua inayofuata sasa, tunapima ubora wa lotion yetu ambao kunakuwa na standard ya bidhaa. Sasa standard ya bidhaa ya lotion kwa mara ya mwisho nakumbuka ilikuwa ni 3.5 mpaka 7 au 8 kwa viwango ambavyo vinavyohitajika na shirika la viwango la TBS. Kwa hiyo tukishamaliza hapo, sabuni pia kunakuwa na viwango vyake. Kwa mfano sabuni ya maji kunakuwa na 5.5 mpaka 7. Sabuni ya unga pia na viwango vyake. Mafuta mgando pia nafundisha pia nayo yana viwango vyake. Sasa hapa kwenye lotion, ngoja tuangalie, je, tulichokitengeneza kiwango kipo sawa au hakipo sawa. Unaweza kutumia pH meter au unaweza kutumia pH paper ili uweze kupata viwango vinavyostahili. Ili ujue viwango vya pH, hii pH ina namba. Nadhani hapo unaiona kuna namba 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 mpaka na kuendelea. Sasa tunataka tuangalie, manake pH ikishuka huku kwenye asidi kwenye namba 1 aidha namba 2, manake bidhaa yako inakuwa haipo katika hali ya usawa. Sawa, ipo kwenye upande wa asidi zaidi. Na ikipanda zaidi huku juu kwenye 10 na ngapi, 10 na kuanzia ngapi huko, labda ukapata 10, 10 na ngapi au 9, manake inakuwa ipo kwenye upande wa nini, wa alkaline ambayo ni base. Kwa sasa viwango vyetu sisi tunavyovitaka hapo visivuke au yani visiende juu zaidi au visishuke zaidi. Kwa hiyo tunapima, ukishapima manake pH yako hii inaonyesha rangi hapa. Sasa hapa pH yetu inaonyesha ipo kwenye rangi namba 4 ambayo ni hii. Sasa ikiwa kwenye namba 4, maana yake lotion yako ipo katika standard. Ipo katika standard kabisa ya matumizi katika ngozi ya binadamu. Maana yake hapa kama ingezidi hiki kitu tulichotengeneza, kama ingezidi base, maana yake ingekuwa kwenye namba za huku juu, na kama ingezidi asidi maana yake ingeshuka mpaka kabisa huku chini. Sasa ikishuka huku maana yake imezidi asidi, na ikipanda huku maana yake imezidi base.
Baada ya utengenezaji, hatua inayofuata ni kupakia losheni katika vikopo, na vikopo hivi hujazwa kwa ujazo wa gramu 150 kwa kila moja.
Bidhaa yetu naona iko tayari na sasa tunaingia kuipaki kwenye kopo. Kopo lenyewe ambalo tutaitumia ni hili hapa, na kwenye gramu ujazo tutaweka 150. Tunapima gramu 150 kwa ujazo. Tunaanza, ujazo wake ni huu hapa, na sasa tunaenda kufunga.
Kwa jina naitwa Marco Lameck Chande, na huu ni wakati wa kubandika lebo yetu kwenye kikopo baada ya rosheni kupakiwa humu ndani. Na hapa ishakamilika kwa uzuri kabisa kama mnavyoiona.
Utengenezaji wa bidhaa hizi huhitaji umakini wa hali ya juu, na hii ni kutokana na kemikali ambazo huchanganywa, Lakini pia kutokana na vifaa ambavyo hutumiwa katika utengenezaji.
Changamoto ya utengenezaji ni kwamba kwa sababu tunatumia kwa mikono, manake kikubwa, manake inabidi uwe na tahadhari kubwa sana, kwa sababu tunachemsha sufuria na bado unaipua ile sufuria unamimina. Kwa hiyo kuna changamoto kwamba usipokuwa makini labda inaweza kukumwagikia na nini, japo unakuwa na baadhi ya vifaa ambavyo unavitumia wakati unafanya utengenezaji wako wa bidhaa. Ni kwamba mimi kwanza ninachozingatia, kitu cha kwanza kabisa, vipimo vya kemikali, kwamba sikadirii, lakini pia napima ubora wa bidhaa. Lakini tatu, achana kupima ubora wa bidhaa, manake kulikuwa na changamoto ambayo sasa hivi nimeirekebisha sana, kwamba kuna mtu anatengeneza lotion anakuambia hii inaondoa chunusi, lakini kiuhalisia haifanyi kazi ile. Maanake bidhaa za wajasiriamali zilikuwa zinaonekana hazipo sawa sana kutokana na changamoto zile za wajasiriamali wenyewe, kwamba mtu anatumia labda Mwalvera anatengeneza, alafu anakuambia hii inatoa chunusi, lakini akienda kutumia mtumiaji kiuhalisia haifanyi kazi ile inayotakiwa. Mwisho wa siku bidhaa za wajasiriamali zilikuwa zinaonekana hazipo sawa. Lakini nilichofanya mimi, nimeamua kuwatoa kule, nimewaingiza kwenye upande mwingine kwamba mnapotengeneza bidhaa hii ya kuondoa chunusi, maanake inabidi pia pamoja na kutumia vitu vya natural vya asili, lakini bado inahitaji uweke na kemikali ambayo itakayokusaidia wewe uweze kweli ifanye kazi inayostahili. Kwa mfano tunapotengeneza lotion ya kuondoa chunusi, tunaweza kutumia salicylic acid, japo kuna chemicals zingine tofauti. Unaweka salicylic acid nayo inafanya kazi ya kuondoa chunusi, na unaweka kwa viwango vyake. Kwenye kilogramu 10 unaweka gramu ngapi? Huweki tu kwamba unachukua na mimina tu, hapana. Ni mambo ya kitaalamu, ni mambo ya kitaalamu hayo. Kwa hiyo mimi binafsi yangu ninavyofanya kwamba kazi yangu ya production, kwamba najua nataka nitengeneze labda acne lotion, na weka na baadhi ya kemikali ambazo kwamba zinahusikana kabisa, zinahusikana na mambo zinazotoa nini chunusi, pamoja na kwamba unaweza kutumia na baadhi ya vitu ambavyo natural. Lakini niweke tu wazi kama watu wanavyosema kwamba hii bidhaa yangu ni natural 100%. Kwa mfano ametengeneza mtu sabuni ya kipande, anakuambia hii ni asili 100%. Huko ni kudanganyana na kudanganya taaluma. Mimi ni mwanataaluma, siwezi kudanganya kitu kama hicho. Unapotengeneza bidhaa ya sabuni kwa mfano ya kipande ya kuogea, pamoja na kwamba unaweza kutumia matunda, lakini kemikali huwezi kuikimbia. Yaani huo ni ukweli. Na japo kwamba ukweli huu unaweza ukaumiza wengine, mimi mwanataaluma inabidi niongee kama mwanataaluma. Na ndio nao wafundisha au wanaosema kwamba bwana hii 100% hiyo nani asili 100%. 100% asili hiyo hapo haipo. Sawa, kwa sababu ukitengeneza hata tuseme mafuta labda ya namna aina fulani, kuna kitu ambacho inabidi uhifadhi bidhaa ya kuzuia kuharibika. Sasa utasema 100%, hicho kitu hakipo. Unatumia vitu vya asili kwa asilimia zake, lakini kwa asilimia nyingine kemikali lazima. Huwezi kuikimbia kemikali. Huo ndio ukweli. Sioni aibu kwenda kujifunza kwa mtu mwingine, na nafanya tafiti kusoma kupitia mitandao, kwenye vitabu mbalimbali na vitabu vya formula nyingi sana. Wajasiriamali wengi tuseme kwamba wanafanya biashara kiholela. Yaani kwamba mtu anaenda tu kununua kemikali, amesoma tu kupitia mtandao, atafuti wataalamu, anatengeneza sabuni, ikishatoka povu tu, hana vipimo na nini, anaingiza sokoni, anabeba, anatembea nao, anauza. Kwa hiyo kuna changamoto za namna hiyo. Lakini kama unafuata ukatengeneza bidhaa mzuri, ukapata vipimo vizuri na nini, bidhaa unapata nini. Lakini masoko pia yana changamoto kwa sababu hali kama mtu mteja kaipata bidhaa yake ya namna kama hiyo, maana yake anakuwa hata mjasiriamali mwingine aliyotengeneza vizuri anakuwa ana mashaka na ile bidhaa kwamba inakuwaje sasa, mbona ile nilitumia ilikuwa hivi kweli, na ya huyu itakuwa sawa kweli? Kwa hiyo kuna changamoto za namna hii. Lakini pia niseme kwamba changamoto nyingine, kuna vikwazo kidogo kupitia shirika letu la TBS. Yaani mtu unaweza ukataka kusajili bidhaa, masharti yake uwe na eneo kubwa. Sasa mimi nadhani serikali au kupitia shirika letu la TBS wangeangalia kwa wajasiriamali wadogo, kama kweli tuna lengo la kutengeneza viwanda vingi Tanzania, wangeangalia namna ya kuweza kuwasaidia hata wajasiriamali wadogo, hata kama akiwa na mtu na chumba kimoja, kama wanavyofanya baadhi ya nchi zingine, anatengeneza kiwanda chake. Lakini vigezo vya shirika letu, lakini sio vya shirika, tuseme ni vigezo vya Shirika la Afya Duniani, kwamba wanahitaji kwamba uwe na eneo kubwa, iwe na uwazi na nini na nini, uweze kufikia mazingira, uweze kupata nini, kupata hicho kiwanda ambacho inabidi ufanye.
Lakini kwa mawazo yangu mimi, kwa sababu hata kama sasa hivi tunazuia hicho kuwapa nembo ili wapate hawajakizi vigezo, mtu labda ana chumba kimoja au viwili, tunasema hajakizi vigezo, lakini bado watu hao bado wanazalisha na wanaingiza sokoni. Sasa kwa nini wangeangalia kwamba ingefikia hatua kwamba wakafanya uzalishaji wa ile nani, wakawaruhusu wafanye uzalishaji, wakawapa vibali vile vyote, kama ni TBS wawe navyo kila kitu. Wakati huo na serikali nayo inaambulia kupata kodi kupitia wao, kwa sababu tunazuia, lakini bado watu wapo wanazalisha na wanazalisha miaka na miaka kupitia chumba hicho kimoja hicho hicho, ndani ya miaka miwili mitatu bado anaenda mtu kuzalisha bidhaa na anauza sokoni. Lakini wewe unamkatalia, hatuwezi kukupa vigezo kwa sababu vigezo hujafanyaje, hujatimiza, lakini mtu bado anaenda kuzalisha. Sasa nadhani wangeangalia, serikali yetu ingeangalia au shirika letu la TBS ingeangalia kwamba hawa watu tuwasaidie, kwamba tufikie hatua kwamba hata kama mtu mwenye chumba kimoja, ili mradi tu kwamba kusiwe na mwingiliano na kati ya familia na sehemu ya kemikali. Halafu baada hapo wakaruhusu wakaendelea na uzalishaji, wakapata nembo ya ubora, wakauza bidhaa zenye ubora zaidi. Na baada huyu mtu akishakuwa tayari anaweza kutafuta ofisi kubwa. Nadhani hiyo ingekuwa nzuri zaidi.
Moja ya jukumu la Shirika la Viwango Tanzania ni upimaji wa bidhaa kwa lengo la kuhakikisha ubora wake. Utaratibu ni upi wa upimaji hasa kwa wajasiriamali wadogo ambao wana uhitaji wa kuthibitishwa bidhaa zao?
Katika uzalishaji wa bidhaa, katika kuangalia mambo ya ubora, eneo la uzalishaji nalo linachangia kwa kiasi fulani katika kupelekea kuzalisha bidhaa ambayo ina ubora. Ndio maana tunataka wazalishaji wawe na eneo. Hata kama mjasiriamali hana mtaji mkubwa, sio kwamba jengo tunavyosema eneo liwe eneo kubwa, hapana. Angalau tu hata kama ni nyumbani kwake, chumba anachokitumia kisichangamane na shughuli zingine. Unakuta sasa mwingine labda jikoni pale anapika vyakula vya familia, ndo hapo hapo anatumia kuzalisha. Umeona? Kwa hiyo tunataka kama ni jengo, yani ile jengo lisichangamane na shughuli zingine. Lakini pia aliweke katika mpangilio ambao ni mzuri. Kama labda ni malighafi aweke kisehemu, bana hapa nahifadhia malighafi yangu. Kama ni eneo la hapa ndo nazalisha, hapa anaweka kabisa kwamba hapa ndo nazalisha na hapa ndo naweka bidhaa ambayo tayari nimeshaizalisha. Yani kuwe kunaeleweka. Unaona? Sio hujui hapa naweka malighafi, unakuta hapo hapo ndo nazalisha, hapo hapo amechanganya bidhaa ambazo ziko tayari. Hapana. Kwa hiyo ni si kitu kikubwa sana tunavyoongelea kisiwakatishe tamaa wajasiriamali. Ni mpangilio tu na kwamba kieneo anachokitumia kisichangamane na zile shughuli zingine. Na taratibu ni mzalishaji anafanya maombi, anatuma maombi TBS, na maombi kwa sasa yanatumwa kwa mfumo wa kielektroniki. Tumetoka kwenye mfumo wa makaratasi ambao zamani watu walikuwa wanaandika, wanatuma maombi kwa kuandika barua, na tumeachana na huo mfumo, sasa hivi tuko kwenye mfumo wa kielektroniki. Kwa hiyo mzalishaji anaingia kwenye mfumo, anaingia kupitia website ya TBS ambayo ni www.tbs.go.tz. Akishaingia kwenye huo mfumo, ataingia kwenye page yetu, ataenda kwenye tabu ambayo imeandikwa e-service. Akishaingia kwenye hiyo tabu ya e-service, ataenda kwenye kipengele cha TBS ISQMT portal. Akishaingia kwenye hicho kipengele atajisajili kwa maana ya kufungua account. Akishafungua account, ina maana anapata user pamoja na password ambao ndo anakuwa anazitumia kufungua account yake. Akishakuwa nazo hizo anaweza ka login. Akisha login anaenda kwenye kipengele kinaitwa certification. Akishaingia kwenye hicho kipengele anaenda application. Pale kwenye application ndo ataweza kutuma maombi yake sasa. Kuna baadhi ya document ataombwa kuambatanisha anapofanya hayo maombi, ikiwemo leseni ya biashara. Ataombwa atuwekee orodha ya malighafi anazotumia kuzalisha hiyo bidhaa yake. Ataombwa atuonyeshe mchakato wa uzalishaji, kwa Kiingereza wanasema process flow chart, yani mchakato wa uzalishaji kwamba anapitia hatua gani mpaka anazalisha hiyo bidhaa yake. Lakini pia tutamuomba atuonyeshe organization structure, ni hitaji la kimfumo, mfumo wa utawala katika kampuni yake au kiwanda chake. Kwa wajasiriamali wadogo, natoa wito kwamba watumie fursa hii ambayo imetolewa na serikali ya kuwasaidia kwa miaka mitatu kuwapa huduma za udhibiti ubora bure bila gharama.
Waje TBS, waanzie SIDO. SIDO watawatambulisha TBS, na wakifika TBS tutawasaidia bila gharama kwa miaka 3. Kwa hiyo waichangamkie hii fursa ili waweze kutanua biashara zao, wayafikie masoko, maana kuna faida kubwa ya kuthibitisha ubora kwa wao binafsi, kwa maana watayafikia masoko. Na uzuri ukithibitisha ubora kwa nchi ambazo zinatuzunguka, nchi za Afrika Mashariki, una uwezo wa kupeleka bidhaa yako katika hizo nchi pasipo kupata kikwazo chochote. Kwa hiyo waitumie hiyo fursa, ni bure na TBS watawasaidia na tuko tayari.
Wajasiriamali ndio nguzo ya uchumi. Wanapaswa kutambua nafasi yao katika kukua kwa uchumi wa nchi. Hivyo wanaweza kufanya mambo makubwa wakiwa wabunifu, weledi, wenye kujituma. Imeandaliwa na kusimuliwa na Mkwaju Masatu.